Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni mtoto amekutana na zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na MARIOO baada ya mwanadada Paula kuonyesha kwamba ameshaamua kufanya mashindano kama RAYVANNY atamfanya mwanamke wake kuwa video vixen, basi pia na MARIOO atafanya hivyo hivyo. Na Paula akisapoti kazi ya kwake MARIOO, lakini pia FAHYMA anafanya hivyo, na nikasema kwamba hawa watu wanashindana, si RAYVANNY, si MARIOO, si Paula, si FAYVANNY, maanake wote wanataka kuonyesha kwamba mimi ni bora kuliko wewe kwenye mziki, huna kwenye mapenzi. Yani mambo yamekuwa ni moto kwelikweli. FAHYMA pamoja na Paula tunasema kwamba penzi limetaradadi kwa wapenzi wao. Walio na furaha ni RAYVANNY pamoja na MARIOO kwa sababu wanapendwa kwelikweli, yani wanapendwa ile kiukweli ukweli. Na hapa baada ya kuwa mwanadada Paula ameonyesha kwamba wewe FAHYMA usijidai kwamba unajua kumsupport mume wako, mimi pia naweza kumsupport. Lakini pia MARIOO akasema kwamba wewe usijifanye unajua kumweka mwanamke wako kuwa video vixen, mimi pia naweza kufanya hivyo. Umeona? Lakini watu wakwambia mara nyingi historia inasema kwamba wanawake ambao washawahi kutumika, yani ukiwa mpenzi alafu katumika kwenye kuwa video vixen kwenye video fulani ya mpenzi wako, basi ujue penzi lenu halitodumu. Mifano ni mingi sana kadha wa kadha ambayo ishawahi kutokea na kweli inaishi. Tukianza kwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Diamond alisha kumfanya video vixen karibia video mbili, lakini mwisho wa siku Zari na Diamond walikuja kutengana vibaya sana. Lakini pia Wema Sepetu na Diamond kitambo sana, ile ngoma moyo wangu moyo wangu, kwa hiyo alisha kumtumia kama video vixen, lakini kilichotokea mle alikuwa by the way sio video vixen, ila alionekana kwenye ile video mwanadada Wema Sepetu. Lakini pia kuna Hamisa pamoja na Diamond, Salome, mwisho wa siku anaishia kuachana. Harmonize na Kajala, Harmonize na Sara, Harmonize na Wolper waliishia kuachana. Lakini pia RAYVANNY the same pamoja na Paula, RAYVANNY pamoja na FAHYMA wakawa wameachana, japokuwa sasa hivi RAYVANNY na FAHYMA wamerudiana. Mwisho wa siku tunasubiria tuone nini kinakuja, kinaendelea. Je, wataachana tena? Kwa sababu FAHYMA pamoja na RAYVANNY wamerudi tena kufanya wamemfanya kuwa video vixen wake kwenye nyimbo mbili kabisa. Umeona? Sasa watu wanaamini kwamba huenda MARIOO pamoja na Paula wasidumu tena kwa sababu ya hizi mambo, kuanza kumchukua mwanamke na kutaka kumfanya kuwa au video vixen wako wakati ni mpenzi wako. Inabidi mpenzi abaki kuwa mpenzi, na mambo ya video vixen tafuta video vixen huko mtaani. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Ni baada ya Paula kuwa ameposti video ya kwake MARIOO na huyu MARIOO akaja kusema kwamba asante sana wa ubavu wangu Zariri Paula, wewe ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu na kupenda sana. Licha kuwa kuna mtu amesema kwamba MARIOO juzi tu ndo umeanza mahusiano na huyu mtoto wa kike, alafu asivyo anasema kwamba eti ni wa muhimu sana kwenye maisha yake. Kiaje sasa kwa mfano wakati unajua umeanza kudate naye hivi karibuni, kama angekuwa ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, maanake toka kitambo ungekuwa naye. Unapoanza kumkuza kiasi hicho na kusema kwamba huyu ni wa muhimu, unakuwa unakosea. Wasa kwamba wacha we, mambo yamepamba moto kweli kweli. Napenda chako wanadamu wasikuhadae, wanayo mengi sana ila wanayaona ya wenzao tu. Uanze wewe kuachwa. Wasikamalio Omari, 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 hii comment hii ifute kama vipi, ila kama haijatoka moyoni it's okay. Wasema Mola awadumishe pamoja, muweze kudumu, msije kuachana jamani. Naona hii movie inazidi kuwa nzuri. Upande wa pili ni FAHYMA pamoja na RAYVANNY, lakini upande huu ni Paula pamoja na MARIOO. Yaani mimi napenda sana issue kama hizi. Yaani kwa kweli nasikia raha, naona burudani kuingia Instagram kuweza kutafuta nini kinaendelea, nini kimejiri. Wasema hii nadhani ni kiki tu, hakuna kitu hapa. Sidhani kama kutakuwa na mapenzi, nimeanza kushtukia. Kama wewe kama wa muhimu kwako mjengee heshima kuanzia kwenye mavazi na kila kitu MARIOO. Kama mwanamke huyu unamwona ndo mwanamke wa muhimu sana kwenye maisha yako, Basi jitahidi uweze kumtengeneza na awe kweli na mwonekano wa mwanamke bora, ila sio hiki ambacho nakifanya, unaposti jinsi anavyokaa uchi halafu unafurahia. Wasema tupo na wewe kaka hadi ufilisike, sisi mashabiki zako hatujali wala nini, tunakupenda Marioo, kwamba tupo na wewe mpaka ufilisike. Yani wewe tunakusapoti mpaka tukaposikia kwamba umeishiwa pesa na pesa zimeisha kwa Paula. Wasema kwamba walisema wengi ila wapo wapi? Wasema kwani huna wazazi? Mpaka useme kwamba Paula ndo mwanamke wa muhimu katika maisha yako, hauna wazazi wewe? Wasema pepo utaikosa, sisi wanaume umuhimu huo umeanza lini? Wasema ila ninyi bwana mnachekesha kweli kweli, tena mpende haswa, usisikilize mtu, wewe unafeli sehemu moja tu, swala mapenzi na mziki, maana mziki ndo kazi yako, ila unapochanganya Paula na mziki utakimbiza mashabiki. Umempenda oa, akae nyumbani, acha kuwa unamweka kwenye mtandao ya kijamii kama kweli una nia na huyu mtoto wa kike. Hata kama ni ubavu wako ndo akuchune. Wasikwamba natamani hili penzi lidumu milele. Mdengereko na mzungu nimependa kwelikweli. Huo ni uongo bana Marioo. Muhimu kwenye maisha gani, kwa kitu gani hasa mpaka leo hii Paula unampa vyeo eti ni mwanamke wa muhimu sana kwenye maisha yako? Kakufanyia kitu gani mpaka awe wa muhimu? Wanasema kwamba walianzaga hivi hivi, sasa sijui mwisho ulikuwaje, but niko pale naendelea kusikiliza Penzi Jipya Mjini. Wasema we the best couple on my way. Jamani, lazima nika support kazi ya Marioo kwa sababu nimeambiwa na Paula. Ulimuoa huyu mtoto ukimuoa huyu mtoto nitafurahi sana, maana anapitia mengi, muoe tu mdogo wetu jamani, mimi nitafurahi kwelikweli. Wasikwamba oya toto badi, usitudanganye wewe huyo, mwache unamwacha mwakani tena, hata mwaka unaweza msifike huko mkaja kuachana very soon. Wasikwamba umemtagi kabisa ili comment yako aione, sio? Wasema it's not true, hajakupa mtoto, she doesn't contribute hela, you just do the things. Kwamba huyu mtoto simuite hivyo kwa sababu hata hajachangia chochote kwako, wala hata pesa hajatoa, wala mtoto hajakupatia, halafu unamkuza kiasi hicho eti ni mzuri kuliko mwanamke mwingine, mara yuko sijeniajeniaje. Hapo sidhani kama ni kweli ulichokiandika mzee baba, sidhani kama ni kweli unachokisema ndugu yangu Marioo, acha uongo bana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sisi tupatane, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2 Guys Online, na kuomba usahau kusubscribe.